Naam, hujambo mtazamaji, karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Karibu. Naam, Kenya kupitia Wizara ya Ulinzi imeendelea kusalia kimya licha ya wanajeshi wa Jubaland kuingia katika ardhi ya Kenya katika eneo la kaunti ya Mandera. Viongozi wa upinzani wameshtumu vikali serikali wakidai kwamba wanajeshi wa Jubaland wamevuka mpaka na kuingia ndani ya kaunti ya Mandera, huku tukio hili likizua taharuki katika eneo hilo. Kutokana na hayo, wakazi wa Mandera nao mapema leo waliandamana wakitaka kujua ni kwa nini wanajeshi hao wapo humu nchini na hawakufurushwa kwao na kuibua hofu miongoni mwa jamii. Lennox Sangre na taarifa zaidi.
Hali ya atiati inashuhudiwa kaunti ya Mandera kwenye mpaka wa Kenya na Somalia baada ya wakazi wenye ghadhabu kuandamana wakisema wanaishi kwa hofu baada ya wanajeshi wa Jubaland kuingia nchini Kenya.
Gachagua alisema ukweli, watu ya Jubaland Militias wako Mandera, wako BB1, watu wamekufa kweli yake.
Kulingana na wakazi, wanajeshi hao wa Jubaland wamekita mizizi katika kaunti ya Mandera na kupelekea baadhi ya wenyeji kutorokea makwao wakihofia usalama wao.
Wako hapa kwa shamba yetu, wanafanya training hapa, watoto wetu hawasomi, sisi hatulali usiku na mchana, tunaogopa.
Gavana wa Mandera Mohamed Adan amezua wasiwasi mkubwa kuhusu uwepo wa wanajeshi wa Jubaland nchini Kenya, akionya kuwa huenda taifa likapoteza heshima yake mbele ya Somalia.
Mandera cannot be turned into a battleground for Somalia. We have no interest in Somalia. The only interest we have in Somalia is peace. If they cannot peace and fight, then we have no business to involve in their internal affairs.
Hayo yanajiri huku viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wakimsuta vikali Rais William Ruto kwa kusalia kimya ilhali wanajeshi hao wanaendeleza shughuli za kivita ndani ya kaunti ya Mandera.
That is no excuse whatsoever to allow Jubaland forces to cross into Kenya. Under what international treaty or law are they doing this? So this is simple invasion, occupation. And that's why we really want to call on the commander-in-chief, who is William Ruto himself, to explain the situation. You should not send Duale.
Lakini swali kuu ni mbona kimya kingi kutoka kwa serikali ya Kenya? Lennox Sengre, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Aliyekuwa